Kubwa hii leo nchini ama taarifa ambayo bado inaendelea kujadiliwa ni siku mbili tu baada ya Benki ya Dunia kuiorodhesha Tanzania katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati. Wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema kuwa vigezo vinavyoangaliwa katika ukuaji wa uchumi ni pamoja na maendeleo ya uchumi na teknolojia, maendeleo ya viwanda, miundombinu, elimu na uwekezaji. Dr. Saif Muba ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe na mchambuzi wa masuala ya uchumi. Hapa amezungumza nasi na kuchambua ama kufafanua zaidi kuhusiana na swala hilo.
Kiuchumi, nchi ya Tanzania kuingizwa kwenye uchumi wa kati na kutambulika na Benki Kuu ya Dunia ni jambo zuri na linaonyesha maendeleo makubwa sana ya nchi ambayo tumeyapata, lakini pia ni jambo linakuwa zuri zaidi kwa sababu nakumbuka Tanzania ilikuwa inataka kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Lakini niseme mwaka huu wa 2020 Benki Kuu ya Dunia imeitambua Tanzania kama moja katika nchi zenye uchumi wa kati.
Tufafanulie ama tutafsirie hasa kitaalamu katika masuala ya kiuchumi, unapozungumzia swala hili ina maana gani hasa?
Tunaposema uchumi wa kati, sana tunaangalia kipato cha wastani ambacho kila Mtanzania mmoja au tuseme kila mwananchi wa nchi yoyote ile ana kimiliki kiasi cha kinatakiwa kiwe kiasi cha dola takriban dola 1,025, ambazo ni takriban shilingi milioni 2, tunasema 2,200,000 za Kitanzania kwa kila mwaka. Kila mtu awe anamiliki au awe na kipato cha wastani cha dola 1,025 ambacho ni sawasawa na shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania kwa kila mwaka. Basi kila mwananchi akimiliki kiasi hicho, hapo tunakuwa tumefikia katika uchumi wa kati.
Ni vigezo gani ambavyo vinatumika kuonyesha nchi imefikia katika uchumi wa kipato cha kati, lakini pia na ni vigezo gani vingine ambavyo vinatumika kuonyesha kwamba huyu mwananchi mmoja mmoja anamiliki kiasi hicho cha fedha?
Ikumbuke kwamba sio ikisema kila mwananchi hata kama haunazo hizo pesa basi ni kama vile unazo. Hapana, ni inachukuliwa kiasi chote, rasilimali ambazo zinamilikiwa zinapewa thamani na kiasi cha fedha ambacho kipo kinapewa thamani, kinagawanywa na idadi ya wananchi wote ambao nchi inao. Kwa hivyo ndio kinapatikana kwamba kwa kiasi hichi maana yake kila mmoja, kila mwananchi anamiliki kiasi hichi cha pesa. Vigezo vingine ambavyo vinaangaliwa na vinaweza kuwa vimeangaliwa ni maendeleo ya uchumi na teknolojia katika nchi husika, lakini pia maendeleo ya miundombinu katika nchi husika, lakini pia maendeleo ya viwanda katika nchi husika, maendeleo ya elimu katika nchi husika, na hata pia uwekezaji katika nchi husika. Hivi vyote ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinatizamwa kama vigezo vya kuingiza nchi katika uchumi wa kati.
Ni Dr. Saif Muba, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia mchambuzi wa masuala ya uchumi, akielezea na akifafanua kuhusiana na swala la nchi kuingia katika uchumi wa kipato cha kati. Kwa upande wake, msemaji wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas amesema kuwa uthubutu wa utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati iliyotoa ajira kwa Watanzania wengi ni kati ya vitu ambavyo pia vimesababisha nchi kupaa na hivyo kufikia uchumi wa kipato cha kati.
Tunapozungumzia uchumi wa kati, tunawaza ifikapo 2025 nchi yetu iwe imeendelea kupunguza hali ya umaskini, na hili la hali ya umaskini tumeshalitolea taarifa kwa takwimu hizo hizo za Benki ya Dunia kwenye ripoti ya Human Development ya mwaka jana. Umaskini Tanzania umeendelea kupungua kwa kasi, na tulitoka asilimia 32 ya Watanzania kuwa maskini ikashuka mpaka 28 na inazidi kwenda chini. Kwa hiyo dira iliwaza tuendelee kupunguza umaskini, tunaendelea tuwe na uchumi imara. Kwa hiyo dira pia ilikuwa ina define uchumi wa kati kipindi hicho 25 tukifika, tuwe na uchumi imara ambao kwa sasa tayari tunao. Hapa tumezungumza sana kwenye miaka mingi, mapato yanaongezeka, tuko kwenye asilimia 7 ya ukuaji wa uchumi, ikishuka sana ni 6.9. Na hata wakati huu wa COVID, wakati ambapo kuna nchi zitakwenda zero au negative zero kwenye ukuaji wa uchumi, sisi makadirio kama tutashuka, tutashuka kidogo mpaka kufikia kwenye 5.5 au kwenye 6. Kwa hiyo ukiangalia malengo ya dira yanavyo define uchumi wa kipato cha kati tuwe nao 2025, tayari sisi tunao leo. Na kwenye ile dira ilisisitiza huo uchumi wa kipato cha kati tunaoutaka uwe umewekezwa pia kwa kutumia sekta ya viwanda.
Ni msemaji wa serikali naye akizungumza na waandishi wa habari hapo jana na kuelezea kuhusiana na vigezo ambavyo vimepelekea Tanzania kuorodheshwa katika nchi za uchumi wa kipato cha kati.